Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Baba, katika jina la Yesu nakupa sifa na utukufu kwa ajili ya nafasi hii. Naomba utawale kwa hii kipindi, uonekane kwa sababu wewe ni Mungu. Utamalaki mahali hapa na utawale, ukaharibu kila mipango yote ya Shetani. Roho wako atawale, unitumie Mungu wa mbinguni, maana mimi ni chombo. Na ili neno liendee wengi na liwafungue wapate kukuamini kwamba wewe ndio Kristo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha kwa neno la leo kutoka kitabu cha Luka 15 kuanzia mstari wa 11. Nitasoma. Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usharati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akasikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusasa, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Sirini akaondoka akaenda kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma. Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamuvike, mutieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na tufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka. Wakaanza kushangilia. Sorry, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alipokuwa alikuweko shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti na nyimbo ya michezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamjibu, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yule yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi baba yake alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe inapasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linaelezea mambo ambayo ni ya mtu aliyepotea, anaitwa mwana mpotefu. Swali hapa inafaa ujiulize, ni nini limpoteza hadi akaitwa mwana mpotefu? Bwana apewe sifa. Biblia imesema yeye alimwendea baba, sio kijana mkubwa aliitisa agawiwe mali. Lakini tumeona neno limesema yeye mdogo alimwambia baba, nataka sehemu ya mali yangu. Na hapa maandiko imesema yeye mwenyewe akawa wamepewa yale mali sawa, kila mtu sehemu yake, mkubwa sehemu yake, mdogo sehemu yake. Biblia imesema hapa kwa muda si mwingi, kwa siku si nyingi, yeye akasanya vitu vyote, akaenda nchi ya mbali, akaenda akafurahi huko kwa maisha ya anasa, kwa maisha ya usherati, yale mali yote akaisa. Maana maandiko yamesema alitapanya mali yake kwa maisha ya anasa, kwa maisha ya usherati. Yale mali yalipoisha, Biblia imesema alikaa chini akakuta ako peke yake. Bwana asifiwe. Alikaa chini akakuta hana rafiki, hana mali, hana chochote, akashindwa. Akirudi nyumbani atamwambia nini baba yake? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati aliona hakuna njia nyingine, kwa ile nchi ambayo alienda kuburudika na kufurahi, alienda akatafuta kazi ya samba, samba boy, akapewa kule, yeye analisa nguruwe, na yule mwenye samba hakumpa chakula. Biblia imesema alitegemea kula na nguruwe, na vile mnaelewa hakuna mnyama mchafu kama nguruwe. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba maisha yake yakasaulika, maisha yake yakawa mabofu, maisha yake yakawa mateso, maisha yake akakosa rafiki, akawa kule chini anateseka, maana hakuna rafiki aliyemshika mkono. Hata leo ukitazama na uone vizuri, kuna marafiki wengi wanaweza kukufuata, wanakusifu kwa majina mengi, wanakuita mheshimiwa, wanakuita mdosi, wanakubebea kote, wanakuamusa asubuhi na simu, lakini siku moja wacha watambue ile mali waliyekufuata hauna. Simu hautasikia, china mdosi hautasikia, china mheshimiwa hautasikia, utapaki peke yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipokuwa katika mateso, alipokuwa katika njaa, na vile mnajua hakuna mwalimu mzuri kama njaa, atakufundisha mpaka mahali ulikosea atakuonyesha, unaona ile chapati ulikula nyumbani, hapa hakuna. Hapa lazima ukae chini na hawa nguruwe. Kama maganda itaangua kwa bahati mbaya, ukule hiyo. Bwana asifiwe. Biblia imesema akazingatia ndani ya moyo na akaona kwamba ni watumishi wangapi walio katika nyumba ya baba yake wameandikwa wanakula na kusasa. Yaani wanakula, wanasiba, wanabakiza, na yeye anakaa na nguruwe. Basi akasema nitaenda kwa baba yangu nimwambie nimekosa. Hapo ndio nataka usikie neno. Nitatoka hapa niende kwa baba yangu, nitoke kwa nguruwe, sitajificha, nimwambie baba ni mimi nimekosa. Tuelewane hapo vizuri. Bwana asifiwe. Aliona hakuna njia nyingine, hakuna shortcut, neno limebaki ni mmoja, forgiveness, msamaha. Lazima arudi naambie baba, nimeona nimekosa. Kwanza nimekosea Mungu, nimekosea mbingu, mbingu ni Mungu. Nimekosea mbingu na nimekukosea wewe. Sasa usiniite mwanao, nifanya kama mmoja wa watumwa wako. Hiyo akili ilikuja baada ya mateso, Baada ya kuona anakaa na nguruwe, baada ya kukumbuka mali nyingi aliyetembea nayo kutoka nchi yake kwenda nchi nyingine. Alitoka nchi yake kwenda nchi nyingine, si kwenda kazi, kwenda kustarehe. Si kwenda biashara, kwenda kustarehe. Wakati pesa iliisha, akili yote ikarudi. Sasa Setani aliyemuonyesha unaweza kustarehe kwa usherati, kustarehe kwa marafiki, kustarehe kwa pombe na anasa, akamwajiria. Maana amemumaliza. Ukipanda na Setani lazima utafuna na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akatamani arudi nyumbani. Akasema sasa nitaondoka nifunge safari, niende mpaka nyumbani. Ana nguo, ana kiatu, ana mavazi mazuri. Akaona ameisha. Jibu peke yake ni kurudi nyumbani amwambie baba, nimekosa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia imesema akafunga safari. Na kwa sababu baba ni baba na neno la msamaha, wapendwa, liko na nguvu kabisa. Baba alipomuona kutoka mbali akaona msamaha ndani yake. Maana alikuwa amekata kauli kutoka pale alikuwa akajua amekosea. Yeye baba alipomuona, Biblia imesema alikimbia mbio, akamwangukia singo, akambusu, akamkaribisha nyumbani. Sauti ikatoka akasema, mwanangu aliyekuwa amekufa amefufuka. Kwa hivyo msharati anafananishwa na yule aliyekufa. Mwenye dhambi anaishi maisha ya anasa na ulevi anafananishwa na marehemu. Can you imagine? Bwana asifiwe. Kwa hivyo akasema, mwanangu aliyekuwa amekufa amefufuka. Mwanangu aliyekuwa amepotea amepatikana, nimemuona. Akafurahi na akasema, ndama aliyenona aletwe. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aligundua dhambi na makosa yake. Hakungoja ambiwe na mtu. Hata wale waliojienjoy naye walimpiga kona, alibaki peke yake. Sasa akajua hapa lazima niombe msamaha na nirudi kwa baba yangu. Na tunaona wakati aliamua, wakati aliomba msamaha, baba alipomuona ndama ilionekana, pete nzuri ilionekana, kiatu kizuri kilionekana, nguo nzuri ilionekana, sherehe ikapangwa nyumbani, wakafurahia, wakasema alikuwa amekufa, amefufuka. Wakati wanashangilia, Biblia imesema yule ndugu mkubwa aliyekuwa shambani, yeye alipokuja akasikia kunaye mchezo na sherehe kubwa nyumbani. Yule mkubwa akasirika akasema, iko nini? Akajulishwa habari, yule ndugu yako aliyeenda amerudi. Baba anafurahi, kwa hivyo hata sisi tunafurahi, hata ndama nono imechinjwa. Akakasirika, akataka hata kuenda, lakini Biblia imesema baba yake akaja akamwambia, wewe uko na mimi. Bwana asifiwe. Wakati alisema hujawahi kunipea kitu na mimi nifurahi na marafiki zangu, baba akamwambia uko na mimi. Maana yake nini? Uko na mimi na vitu vyote nilio navyo ni vyako. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaambiwa furaha inapasa. Furaha inapaswa kufurahia kwa yule aliyepotea, kwa maana sasa amerudi. Tufurahie pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale mnaombanga mnasema shetani ashindwe, si mbaya. Tukiwa ndani ya Yesu tutamkemea, tutasema shetani ashindwe na atasikia ataenda. Lakini lazima uelewe mahali ulikosea, si shetani ashindwe. Amen. Mahali ulikosea sio shetani ashindwe. Kuna wakati mwingine unaweza pigana na mapepo, kumbe mapepo hakuna. Neno moja linangojewa, uombe msamaha. Haleluya. Neno moja linangojewa, mahali ulikosea, mahali ulipigana na kanisa ukafuruga wengine, ukatoka ukaenda kwa wengine, na huko nao unapanga kufuruga, lazima uombe msamaha. Hizo njia zako zimekwama, ili Mungu afungue njia. Yule mwalimu aliyekufundisha zamani ukamtusi ukapigana naye, naye mwalimu akasema, mimi nilisoma nikamaliza, nikaitwa hapa nikufundishe, na kama umenidharau, hiyo certificate utaenda na itakusaidia. Lazima utubu, hakuna shortcut. Bwana asifiwe.
Yule aliyekutoa usago akakuonyesha huu ndio mji, kakutafutia kazi, kakuonyesha vile watu wanavaa nguo za kitauni, na sasa ukasipa kidogo, ukageuka ukasema, unaniambia nini? Mimi niko na meno 32 na ID, naweza kujipanga. Saa hii sasa umegonga ukuta, lazima utubu, hakuna shortcut. Nafikiri hapa tuko pamoja, mnaonaje? Mwambie mwenzako unaonaje? Hapa ni kutubu. Amen. Unajua ukitaka kuona the true colors, zile kala mzuri za kila mtu, wacha mtu apate pesa, samani yako naye. Ndio tutajua ameokoka ama hapana. Ndio tutajua huyu ni wa ndoa ama ni mpita njia. Halo? Sababu akisapata pesa anapita pita anasema kila mtu kwa hii nyumba ajipange. Sasa unashindwa hii mpango imekuja sasa, samani mbona haikuwa? Bwana asifiwe. Huyu kijana mdogo alipopata pesa hakutaka baba aongee, hakutaka ndugu yake mkubwa aongee. Alisanya kila kitu na akasema sasa yeye ni mdosi, na aliona ni nyingi haitaisha, hakutaka ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka ushauri wa mtu yoyote, aliona yeye anaweza. Lakini alipoenda mbele alijua kumbe pesa zinaisanga. Ambia mwenzako pesa zinaisanga. Ukiwa nazo heshimu watu na uenda pole pole. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi arudi kama hana kitu. Mpaka watu walishangaa ni yeye ama ni mtu mwingine. Sasa ona kama sio msamaha angepata nguo wapi? Wale aliyetembea nao walienda wote wakamwacha baada ya kumkula mpaka wakammaliza. Sio kila mtu anatembea na wewe ni rafiki. Lazima ujiulize, anaona pesa yako. Kubali yule anakushauri na kuambia jenga nyumba nyumbani. Kama hujaokoka nenda kanisani. Kama mfundisi watoto fundisha. Bwana asifiwe. Niliona mwingine akiniambia wakati mmoja miaka ya zamani kwamba ako na broti broti hivi, lakini ananiambia mimi niliona watoto wangu siwezi uza broti nimsomeshe, anaweza kusoma akimaliza anigeuke akatae kunisaidia. Afadhali niuse mbuzi badala ya samba. Afadhali nikope nimlipie school fees, lakini mchanga siwezi. Na nikamwambia kikosa kabisa, akaniambia siwezi. Hiyo nimekuambia siwezi. Anaweza nigeuka huko mbele. Mnaonaje? Bwana asifiwe. Lakini nikamwambia ni vizuri kuuza. Kusitarajia akurudishie, ni mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hapa tunaona kama kuna mahali ulikosea, amen, lazima urudi. Mkiangalia vizuri, hata vita ile unakuta iko kwa makanisa kidogo kidogo, ni ile unakuta mchungaji hana ubaya, amechagua wewe, amechagua yule, amemwekea mkono, amemwambia kazi ya Mungu. Biblia inasema wameitwa wengi, lakini wateule ni wachache. Wacha ni wateule tusaidiane. Hata kabla ile mafuta hajashika kasi, naanza akisikia tu kidogo anaanza kusema, mnasema nini? Hata mimi naweza kufungua kanisa. Hatusemi ni mbaya kufungua kanisa, lakini kila kitu iko na wakati wake. Amen. Sasa akienda mbele kwa sababu ana mafuta ya baba, ana neno la baba ambaye amemwambia nenda mbele. Sasa anaenda peke yake. Ona hapa, mwana mpotevu alienda peke yake. Baba hakusema enda, ni yeye alisema ninaenda. Baba akasema ni sawa. Kwa hivyo ndio naona hata baba akisema sitagawa mali yangu sasa saa hii, nitangoja. Ujue ameona kuna wengine hapa watauza. Ndio maana amesema nitangoja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama kuna mahali unaona umekosea, hapo usiseme shetani ashindwe. Bwana asifiwe. Lazima uende kwa magoti na yule uliyemkosea kama ako karibu, nenda umwambie baba, mama, pastor, mchungaji, askofu, nimeona makosa na dhambi zangu. Leo nimekuja kutubu. Bwana asifiwe. Leo nimekuja kutubu. Na mnaona vile alinyenyekea akasema sisitahili, maana njaa imemnyorosa. Sisitahili. Bwana asifiwe.
Ile kisima ya pesa ilisima ikaisha. Sasa njaa ikamuonyesha lazima urudi nyumbani uombe msamaha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hapa wakati mtu amekubali makosa yake, iwe ni mchawi amekubali makosa yake na ametubu, iwe ni mwizi amekubali makosa yake na ametubu, iwe ni mserati amekubali makosa yake na ametubu, lazima apate fasi mpya, viatu mpya, vitu vyote vinono ni vyake. Bwana asifiwe. Kwa sababu ameona ni wapi alikosea, amerudi, amenyenyekea na amemwambia Baba, ni mimi nimekuja, nimeona nilikosea Mungu na wewe vile vile nilikukosea, leo ninaomba msamaha, Baba unisamehe. Hapo mahali kuna msamaha ndio baraka ziko. Baraka zako zimefichwa hapo. Lakini shetani atakutia kiambasa, unasema niseme nini? Niende kuomba nini? Niende kusema msamaha ya nini? Mimi naendelea mbele. Unaendelea mbele wapi na umeisha? Bwana Yesu asifiwe. Kama mwana mpotevu aliona hawezi endelea mbele, amefika mwisho. Unajua kwa nguruwe ni kuonyesha uko grounded. Hapo ni mwisho kwa nguruwe. Ndani. Akaona nimefika mwisho, lazima nirudi kwa baba yangu nimwambie ukweli, nimekosa. Bwana apewe sifa. Unajua wengine nikiwafanyia counseling pale wananiambianga kama ni mzee, kuambia mama nimekosa, siwezi, nitafanya vitendo vitendo, kama sikuwa nanunua chakula nitanunua. Aona hiyo ni msamaha. Nikamwambia hapana, utasema kununua chakula ni sawa. Unajua kuna gharama nyingine iko hivyo, lazima ukute na kitu kwa mkono. Na alafu useme mama watoto ama madam, nilikosea lakini nisamee. Mnaonaje? Lazima ufanye hivyo mzee. Hata ulete nguo mpya lazima uongee. Huyu aliongea, ndio nguo ikakuja. Halo? Bwana asifiwe. Msamaha maandiko yamesema ni kunyamaza, ni kukaa kwa nguruwe, ni kukaa kabisa wakati umeishiwa. Utatokea utasema ni kubaya, nilikosea, nisamehe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwana mpotevu kama angeendelea kukaa pale angekufa. Maana Methali inasema ujinga ulimuua aliye mjinga. Bwana asifiwe. Na hiyo ni ukweli. Mahali popote unaona umekosea, mahali popote unaona umekosea, hakuna shortcut. Ni kuja na kusema nimekosa, naomba msamaha. Petero aliomba msamaha akasamehewa. Tumeona mwana mpotevu aliomba msamaha akasamehewa, na wengi waliyekosea wao walienda wakaomba msamaha wakasamehewa, na wakasema kwa Mungu wamekosea, na kwa yule waliasi wamekosea, na hiyo msamaha ikakubalika. Kwa hivyo ukaidi, ujanja, kujificha, hiyo ni jambo iko na mwisho wake. Whether you like it or not, iko na mwisho wake. Lazima utokee na useme nimekosea, leo ninaomba msamaha. Hiyo msamaha imeficha nyota ya kazi, imeficha nyota ya roho, imeficha mambo mengi ambayo wewe yatambui, mpaka siku utasema nisamehe. Musa akanena na Mungu uso kwa uso, na Mungu akafurahi akasema, wapi mtumishi wangu Musa? Lakini Musa hakutubu. Musa hakutubu. Dakika ya mwisho Mungu akamwambia, uliua mtu ukaficha, na mimi nitakuua hapa mlima Nebo, na mimi nitakuficha hapa, hakuna mtu atajua kaburi lako mahali lipo hata leo. Kwa hivyo unaweza upiri kama malaika, unaweza ongea kwa roho na kwa ndimi kama malaika, unaweza imba pia kama malaika, lakini kama hujatubu dhambi, kuingia mbinguni utaiona kwa viu sasa. Mnaonaje? Bwana asifiwe. Si Musa waliongea na Mungu hivi wanaonana, lakini Mungu akamwambia kuja nikuonyesha, akampandisha mlima mrefu unaitwa Mlima Nebo, akamuonyesha ile ndiyo nchi ya Naftali, ile ndiyo nchi ya Zabuloni, na ile ndiyo nchi ya kina Umuiti, lakini hutaingia. Safari yako imeishia hapa. Kama uwezi ukatubu, utasikia unasikianga tu watu wanabarikiwa, utasikia unasikia. Bwana asifiwe. Paka utubu.
Kwa hivyo ndio maana kama Musa hakufika, unaonaje? Hakufika. Kwa maana aliua mtu akaangalia kule, akaangalia huko, akaona hakuna mtu anamuona. Hakujua Mungu amemuona. Akaua mtu, akachimba kaburi peke yake, akamfunika, akasema sasa nimeshinda vita. Uliza mwenzako, uko na siri gani? Muulize kwa sauti mwenzako, uko na siri gani? Uombewe, uko na siri gani? Bwana asifiwe. Unajua mwana mpotevu alijificha, akaenda nchi ya mbali, lakini wakati pesa iliisha, alitoka mafichoni, ilirasimisha. Maana njaa ni mwalimu, ili mrasimisha, toka sasa umeisha, toka watu wakuone. Bwana asifiwe. Ndio sasa akatokea kutoka ile nchi, akarudi akasema, ni mimi mwana mpotevu, nilipotea, lakini sasa nimerudi. Kwa hivyo angepokelewa kama angekubali kurudi, na kama angekubali kuomba msamaha. Kuna siri nyingi zimefichwa. Ndio maana Biblia inasema siku ya baragumu, siku ya kiyama itakapofika, Mikaeli malaika mkuu atasuka na atagawa kondoo kando na mbuzi kando. Sijui mbuzi ni nani, sijui na kondoo ni nani, lakini tunaomba kondoo waongezeke, maana Yohana anasema kondoo zangu ninawajua, lakini kuna wengine ni kondoo lakini ngozi ni ya mbuzi. Bwana asifiwe. Atakuja, atagawa, ataona kondoo. Unajua kondoo hata ukimwangalia sasa kulingana na neno, kondoo hana mambo mengi, si ni ukweli? Lakini mbuzi yako na mambo mengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mikaeli atakuja, atagawa mbuzi kando na kondoo kando. Sasa swali ni kwamba mbuzi ni nani na kondoo ni nani siku hiyo ya baragumu, maana imekaribia. Kondoo ni nani na mbuzi ni nani? Bwana asifiwe. Lakini kama kanisa tunaomba neema ili kondoo waongezeke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliporudi nyumbani alibarikiwa. Njia zake zilizofungwa zilifunguliwa, kwa maana alikubali kutubu dhambi na makosa yake. Kanisa la leo, mimi ninaomba Mungu awasaidie. Mpende kabisa yule mchungaji anayekemea dhambi, maana anakutengeneza ili uingie mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini ukiona unakemewa na unaelezwa vizuri, maana maandiko yanasema muwakemee, muwaonye, muwaambie ukweli, walio wema na wasidi kuwa wema, na walio wabaya wabadilike, asema Bwana. Bwana asifiwe. Mahali unaonywa kaa hapo, ambia mwenzako mahali unaonywa kaeni hapo. Hiyo ndio njia ya mbinguni. Mwambie tena kwa sauti, mahali unaonywa wewe kaa hapo. Hiyo ndio njia ya mbinguni. Lakini muulize, ukiambiwa wewe ni msharati utakaa ama utatafuta kanisa ingine? Bwana asifiwe. Yeye aliambiwa, na Biblia imetaja vizuri, hatujaambiwa aliipa pesa. Inasemekana akabeba mali akaenda kwa usharati. Bwana asifiwe. Ndio mnaona wengi wameshindwa hata kufanya maendeleo, pesa zao nyingi. Mzee analia vizuri, anasema niombee neema Mungu, niombee nibarikiwe, nilinde jamii yangu. Anapoombewa ile neema ikifunguka, akipata pesa, sasa wale mama watoto aliyesema nitachunga nyumba yangu, anachunga nyumba zingine, sio ile nyumba aliyesema. Mungu anakasirika, anafunga ile kasi. Sasa tena anarudi anaanza kutafuta, anasema niombee, kule kazini fitina ni mingi. Lakini ukiangalia kwa roho ya unabii unaona hapana, fitina hapana, hii alikosa huko. Bwana asifiwe. Kwa sababu alisema uongo kwamba nitalinda mke, nitasomesha watoto. Mungu akiangalia anaona hapana, hakusema hivi, hii si maagano. Anafunga ile kasi. Kwa sababu sasa anasomesha wengine. Mzee, pole. Kama unasomesha hao wa kando utajiongereza. Baadaye utajiongereza. Wakikaribia kumaliza shule utaambiwa ubebe, walipoteza ile karatasi ya zamani ya yellow, walikuwa wanaambiwa wabebe mizigo. Utaambiwa nataka kuona Tumbo nje, mgongo ndani. Ala, mpaka unashindwa kuelewa unaenda wapi, maana uliharibu muda. Ulipoambiwa uokoka ulikataa. Ulipoambiwa lipia watoto school fees ulikataa. Sasa wamemaliza, unaambiwa rudi kwa nyumba yako mzee. Pole, tulikuwa kwa contract. Imekwisha. Contract ikiisha unarudi kwako. Na huko ukirudi sasa huku tengeneza huko utarudi kwa nani? Lazima uombe msamaha. Bwana asifiwe. Sio kama tunaelewana. Si kuna watu kwako kwa contract. Iise leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hatutaki contract hiyo kabisa. Mungu haitaki, mimi sitaki, wale wameokoka hawataki. Kwa hivyo tunataka tuikemee ishindwe hiyo contract ya Saitani. Bwana asifiwe. Ili yule mama mliyeomba na yeye mkasema mbarikiwe, na yeye akule hiyo matunda ya baraka katika jina la Yesu. Na hiyo ndio Mungu anataka. Kwa hivyo tunaona yeye akasema narudi kwa baba yangu, na wewe rudi kwa baba. Bwana asifiwe. Akasema narudi kwa baba ili niweze kuomba msamaha. Na alipoomba akasamehewa. Kwa hivyo yoyote anaharibu ndoa ya mwingine ajipange mapema. Hapo hamuongei. Mnaniona? Mimi sioni kama mnaniona. Ama stima imepotea? Yule anayeharibu ndoa ya wengine afanye nini? Ajipange. Bwana apewe sifa. Huyu alienda kuharibu ndoa huko na huko, akawa anaharibu pesa na mali. Ilipoisha alibaki peke yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila mtu afungue macho mapema na ajue ile kitu anachenga leo, ataona hiyo miaka inayokuja ya mbele. Unaweza enda upande maharagwe ungojee kuvuna mahindi. Pengine kama ilimea hapa kwa bahati mbaya, moja moja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukweli utadumu milele. Na ndio maana yeye aliona hakuna njia nyingine, alikosea. Kama uliingizwa kwa uchawi na hukupenda, utoke hapo. Iko maombi nitaomba sasa ianze kufuruga huko. Bwana asifiwe. Na yule anayeharibu ndoa ya wengine, iko maombi sasa nataka kuomba. Mama yule anayelia watoto wake pia wasomeshwe. Bwana asifiwe. Hakuna pepo mbaya kama hii ya usherati. Hakuna pepo kama hii. Inamaliza mali kabisa, inamaliza ndoa, inaharibu utakatifu. Lazima tuikemee katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari? Usiinue mkono kama uko na hiyo makosa. Na usiinue hivi. Sikuoni vizuri. Uinue hivi. Uiambie ishindwe katika jina la Yesu. Yes, tupige Yesu makofi. Amen. Ambia mwenzako narudi kwa baba yangu. Mimi nataka kukula vinono. Yes. Bwana asifiwe. Vinono ni vya wale waliookolewa na Kristo. Kwa sababu wale watu wanaishi maisha ya kuteseka walimkataa. Biblia imesema yeye aliteseka kwa maana alipenda maisha ya usherati. Ilipoisha mali alihangaika kule alipoenda. Lakini yule ameokoka, yule amekiri Kristo, atakula vinono, atapewa kila kitu mupya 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 na baraka zake zote ni double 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 katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu anakungojea ukubali mahali ulikosea ni wapi, na umwambie leo nimekuja kutubu. Niona mwingine pale kwa ofisi yangu amekuja ananieleza maneno mingi. Nikamwambia ile dawa umeweka kwa nyumba unawekea wasee uniletee. Mpaka anasahau kwake uniletee. Kutoka hiyo siku sijawahi kumuona kwa maombi. Mnaonaje? Hataki kuokoka. Bwana asifiwe. Na ukiangalia mwanafunzi unalipa school fees, anafundishwa vizuri, lakini apiti mtihani, na wewe unaona ni mwerevu, mchunguze Kama natustusi walimu shuleni, mwambie rudi uombe msamaha. Amen. Walimu wakiwa hapa watatusaidia pande hiyo. Ni kweli. Kama anapigana na atapita wapi? Wewe utaweza fight na your boss? Wapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Makosa ni makosa na lazima mtu aombe msamaha ili abarikiwe, ili ainuliwe. Kwa hivyo hata unena kwa roho, hata uimbe namna gani, hata uwe mhubiri namna gani, hata uokoke 50 years, miaka 50. Kama kuna mahali ulikosea na hujaomba msamaha, omba msamaha. Ambia mwenzako leo ni siku ya kuomba msamaha. Mwambie tena. Mwambie kama unatusi mzee. Hapa sauti iko chini. Makosa iko hapa. Ongea kwa sauti. Kama unatusi mzee, uombe msamaha. Kama unatusi mama nyumbani, uombe msamaha. Kama mtoto akianguka unasema ni mjinga ni wa mama, uombe msamaha. Ala, tuende pamoja. Leo ni siku ya msamaha. Yes. Si matusi iko nyumbani. Lakini kanisani si watu wote wameokoka. Wacha nione wale wameokoka. Kanisani karibu wote wameokoka. Wapi wale wameokoka? Oh, hawakuingia leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuone baraka zinapotelea wapi. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako ni msamaha. Na lazima uombe msamaha. Amen. Muulize ulipa pesa ya mdosi. Lazima uombe msamaha. Muulize unaipanga fungu la 10. Hapa sauti iko chini, muulize tena. Ongea kwa sauti, mnaipa fungu la 10? Haya, na hiyo muombe msamaha. Ala. Unalala kazini unakula njaro. Alafu unangojea mshahara. Uombe msamaha. Wala mnafanya kazi mnajificha. Supervisor hakuoni, unajificha. Nasema mniangalie hapa nimeponyoka kidogo, lakini mwisho wa mwezi unataka pesa yote. Uombe msamaha. Sababu hiyo mshahara haitakusaidia. Bwana asifiwe. Akarudi nyumbani akaambia baba, nimekosea mbinguni na wewe nimekukosea. Akaomba msamaha akabarikiwa. Ni wangapi wako tayari kuomba msamaha? Sababu makosa hiyo iko kwa simu iko. Mimi nataka kuona mkono. Mnisaidie wale viongozi wengine kucheki hii maneno. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie nikienda kumaliza. Leo ni siku ya msamaha. Hapa mnajua ni headquarters. Na tukiomba hakuna pepo itasimama. Lakini umeombewa sana na uone hakuna mabadiliko. Lazima urekebishe. Uombe msamaha. Unajua makosa yako. Na maana Mungu amenituma na hiyo jambo. Umwambie Mungu, nimeona mahali nimekosea, nisamehe. Bwana asifiwe. Maana imani bila matendo imekufa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ningeomba usimame uombe 5 minutes. 5 minutes peke yako kabla mimi kusema kitu. Dakika 5 mwambie Mungu mahali umekosea. Mwambie mwana mpotevu alipoomba msamaha alipokelewa nyumbani. Baraka zake zilifunguliwa kwa sababu alikubali. Alipokubali, Mungu alimtoa katika mateso, akamfanya kumuinua tena, akapata vitu vipya kwa sababu alikubali kuomba msamaha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye neema na Mungu mwenye huruma, Mungu usiyeshindwa na Mungu wa milele, Baba mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, wewe ni Mungu badiliki, wewe ni Mungu chae neema na huruma, wewe ni Mungu unasamea Baba. Kuna wengine wagonjwa waliasi hawajasamea Baba, ili wafunguliwe wapone. Kuna wengine Baba walikosea walimu samani, wamekataa kutubu, kabarikiwe.
Ili wageuze yale maneno yaliyosemwa. Kuna wengine wamesumbuana na kanisa Baba. Kuna wengine wamesumbuana na ndoa. Kuna wengine Baba wamesumbuana na baba na mama yao. Wameasi nyumbani. Baba wamekosa baraka. Mungu wa mbinguni, yule amesikia neno hili, amenyenyekea mbele zako Baba, ametubu. Mungu wa Yakobo, umrejeshee neema, umrejeshee baraka Baba, umrejeshee neema yako Baba. Usikubali atembee peke yake Baba. Yule mwana mpotevu, neno limesema Baba, alipokubali kutubu, ulimtoa kwa nguruwe Baba, ulimtoa kwa mateso Baba, ulimuinua Mungu wa Yakobo, ulimtangulia kwa baba yake. Na Biblia imesema Mungu wa Israeli, baba alipomuona alimhurumia Baba, alimhurumia Mungu wa neema, alimkaribisha nyumbani, alimwambia karibu mwanangu. Yule aliyekuwa amekufa akasema amemuona Baba. Yule aliyekuwa amepotea Baba akasema amemuona Baba, akamkaribisha nyumbani, akaanza maisha mapya. Ni kwa sababu aliona mahali aliangukia Baba, akatubu na akarejea. Baba mtakatifu Mungu wa Yakobo, naomba utakaze kila njia Baba iliyofungwa Mungu wa Yakobo. Yule mzee amepotea Baba kwa njia ya usharati Mungu wa Yakobo, umuondolee hiyo kiambasi, mfungue ili atubu arudi kwa nyumba yake. Yule mama amepotea Baba yangu kwa njia ya usharati Mungu wa Yakobo, hiyo pepo iondoe kabisa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Umfungue macho arejee katika jina la Yesu, naomba arejee. Yoyote ameasi Mungu wa Yakobo, yoyote hakusikia watumishi wako, hakusikia baba na mama yake, hakusikia wakuu wake Baba, akaenda kuteseka na ameona Baba, ni vyema arejee, ni vyema arudi nyumbani, ni vyema atubu dhambi na makosa. Mungu wa mbinguni nakuomba Baba, yule amekubali kutubu, yule amekubali kurejea, Baba umhurumie Mungu, Baba umhurumie Mungu, Baba umhurumie Jehova, Baba umhurumie Jehova. Baraka zake zilifungwa, zifunguliwe Baba. Mahali alikosea Mungu, akajifungia baraka mwenyewe. Naomba mupe roho ya msamaha Baba, naomba mupe roho ya kutubu, ili atubu na rejee, ili atubu na rejee. Uri bagantara bosaya. Mungu mwenye neema Baba, Mungu mwenye huruma Jehova, uwahurumie Baba, vile ulihurumia mwana mpotevu, maana alikubali kutubu. Yoyote amekubali, yoyote amekubali, Mungu usimwache aendelee kuteseka. Yule amekubali, ameona amekosea, Mungu mkumbuke katika jina la Yesu. Naomba mkumbuke. Oh, haleluya! Kama umekubali na umeona makosa, utubu na upige magoti mahali huko. Ninaomba neema ili Mungu akukumbuke, ili Mungu akuinue, ili Mungu alete msamaha, ili Mungu akuinue kwa kiwango kingine, ili Mungu akutangulie. Biblia imesema aliweza kutangulia yule mwana mpotevu alipokiri kwa roho, aliposema kwa roho amekosa, alipotubu ndani ya roho na akasema amekosa, akasema mateso itaondolewa yote kwa kuomba msamaha. Aliona mahali amekosea, akatubu mwenyewe, akasamehewa. Ee Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, yoyote amekosea Baba, yoyote ameona amekosa, amekosa kwa ndoa yake, amekosa kwa kazi ya mikono, amekosa kwa kanisa lako, amekosa mahali popote, naomba Mungu wa Yakobo Baba, umuone huruma Baba, uzukize nguvu za msamaha, uzukize roho ya msamaha Baba, uzukize roho ya msamaha Baba. Nimemwombea msamaha Baba. Yule amekubali Mungu wa neema, yuri tarabosika, yule amekubali, yule amekubali kunyenyekea na kuomba msamaha Baba, umhurumie Mungu, umhurumie Jehova. Wewe ni Mungu mwaminifu, ni mwenye rehema Baba, ni mwenye huruma Baba. Wewe ni Mungu unainua, wewe ni Mungu unasamea. Yule mwana mpotevu Baba alipoomba msamaha, huyo msamaha Baba, huo msamaha Baba ulimfanya inuliwe, ulimfanya abarikiwe, ulimfanya apate nafasi ya kuona na baba yake na kurudi nyumbani tena. Yule amekubali kutubu, yule aliyeasi Baba, yule aliyeasi Baba, mahali amekosea, Mungu msamehe Baba, ili ndoa yake ipone. Msamehe Baba, kazi yake ipone. Msamehe Baba, biashara yake ipone. Msamehe Baba, aone baraka za ulimwengu huu, ainuliwe nawe, kwa sababu wewe ni Mungu. Aliporudi nyumbani, Biblia imesema ulimhurumia, na baba yake vile vile alimhurumia Baba, akapata pete mpya, akapata mavazi mapya, ndama iliyonona ikachinjwa, Baba vilio vinono kwa yule amekubali na kutubu Baba. Mahali anaenda Baba, umutangulie Mungu, umutangulie Baba, umuinue Mungu wa Yakobo, umutakase Baba, utakase watu wako.
Utakase watu wako, uwasamehe Baba dhambi na makosa yao. Mahali wanaenda waanze mwanzo mwingine, waanze mwanzo mpya katika jina la Yesu. Hiyo roho inawaongoza kwa kutenda dhambi na kwa wakaidi Baba, uondolee Mungu, uwatakase Mungu, uwape mwongozo, uwarudie Baba, uwatakase Baba, uwainue Mungu. Asante Baba kwa ajili umetenda. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Nimewaombea upatanisho kati yako na wao. Ee Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, naomba Baba, yule ametubu, yule amepiga magoti, ainue mkono wa kulia. Ee Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, yoyote ametubu dhambi na makosa yake leo, mahali anaenda, vinono vyote vya dunia hii viwe zake katika jina la Yesu. Mahali alikuwa amefinyiliwa, afunguliwe, aone baraka, apate nguo ya bei, apate pete, apate viatu, apate kuinuliwa, apate kazi mpya, ainuliwe kwa biashara, ainuliwe kwa kazi yake, akuone Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu. Bariki watu wako, watangulie, wakutanise na baraka zako. Asante Mungu kwa sababu umetenda, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani, misukosuko ilianza kati yao. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani, misukosuko ilianza kati yao.
Simama mbele yake, utapokea uzima. Nina furaha moyoni mwangu, nimesikia habari njema ya kuja kwake Mwokozi Yesu. Siku